Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Mheshimiwa Spika, nayo nia ya kushikilia shilingi ya Mheshimiwa Waziri kuhusiana na swala zima la recognition of prior learning. Huu ni mfumo ambao unampa fursa mtu mwenye kipaji au mtu yeyote yule mwenye elimu ambayo haiko formal lakini amefanya mambo makubwa aweze kupata elimu ya chuo kikuu. Na mfumo huu, Mheshimiwa Spika na Spika, uko sehemu mbalimbali za dunia. Huko Uingereza wanauita recognition of prior learning, Australia wanauita recognition and recognition of prior learning vile vile, na ukienda nchi nyingine kama Marekani vile vile wanao mfumo wa namna hiyo. Hapa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, ulikuwepo, na kama nilivyozungumza kwenye mchango wangu wa msingi nilisema kwamba mimi ni tunda la mfumo huo ambao umeniwezesha kupata degree ya chuo kikuu kutoka darasa la saba. Sasa Mheshimiwa Waziri aliuondoa mfumo huu mwaka 2017 na mimi ni bachi ya mwisho ya watu waliopata elimu kwa mfumo huo. Kama hatakuwa tayari kutoa fursa kwa vijana maskini wa nchi hii ambao kwa sababu ya dhiki au historia za maisha yao hawakupata elimu ya chuo kikuu, lakini wana ujuzi, wamegundua vitu mbalimbali, sitakuwa tayari kuruhusu shilingi ya Mheshimiwa Waziri katika swala la recognition of prior learning. Nataka watoto maskini wa nchi hii, nataka watu ambao hawakupata fursa ya kusoma kama Mheshimiwa Msukuma, Mheshimiwa ndugu yangu Kibajaji, nao wapate elimu ya chuo kikuu. Mheshimiwa Spika, asante sana kunisikiliza.
Sasa hiyo elimu kwani mtu anarukia tu chuo kikuu bila vigezo? Maana umeanza kutoa mifano hapa tena inayoleta utatanishi, yaani kwamba mtu atatoka darasa la saba mwingine aende na sekondari alafu mwingine apitilize bila vigezo. Wewe uliwekewa vigezo na ukavipita hivyo, si ndio? Sasa ukianza kutaja mifano ambayo haina vigezo vyako unatupa wakati mgumu kidogo.
Yeah.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naomba tu niweke kumbukumbu sawa kwa sababu Mheshimiwa Shigongo, Eric Shigongo anasema kwamba waziri ndio aliondoa kigezo. Naomba tu niseme kwamba sheria haijanipa mimi mamlaka ya kufanya hivyo. Mamlaka ya kuweka vigezo vya kujiunga na vyuo vikuu iko kwenye Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Kwa hiyo kwa kutumia mamlaka yake Tume ya Vyuo Vikuu ndio iliondoa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba Tume ya Vyuo Vikuu ilichukua kigezo hiki kama majaribio na walikifanyia kazi, lakini kikawa na changamoto. Walikifanyia kazi na baada ya miaka 5 walivyofanya tathmini, kwanza waliona kuna udanganyifu mkubwa, kontrol yake ni ngumu, kwa hiyo wakaamua kukiondoa kwa mujibu wa mamlaka waliopewa. Kwa hiyo ningependa tu pia kuonyesha kwamba tusiwe na tunajichanganya, maanake huku tunasema kwamba tunathamini sana makaratasi. Sasa kama mtu ana ujuzi na kila kitu anacho, hicho cheti cha chuo kikuu ambacho tunasema vyuo vyetu vikuu ni bure, mwanafunzi akienda kule hamna kitu, ni makaratasi, si huyu aendelee na ujuzi wake. Mimi nadhani katika mapitio haya mambo tuyaangalie vizuri. Ameshabobea bila hata kwenda shuleni, sasa nataka makaratasi ambayo wanasema hayana faida ya kazi gani? Kwa hiyo mimi nadhani wakati mwingine mnatushauri, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kama serikali unasikiliza sasa, unasema kwamba tufanyeje? Huku tunasema tunaabudu sana makaratasi. Hasa mtu ameshafanikiwa, ameshabobea, tuweke mifumo ya kuwatambua, hata kama ni ajira tuwatambue. Mimi nadhani hilo ndio jambo la msingi kuliko sasa kila mtu mpaka awe na makaratasi. Tunarudi kule kule ambako siku zote mbili hizi mlikuwa mnaondoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Shigongo, mimi naomba kwa sababu tumesema tunafanya mapitio, tutakapokuwa tunafanya mapitio na hili tutaliangalia. Naomba nirudishie shilingi yangu ili tufanye mapitio, tuwe na mfumo ambao kila mtu atajivunia. Na asante sana.
Mheshimiwa Shigongo, naona umesimama.
Mheshimiwa Spika, naweza kusema sijaridhishwa sana na majibu ya Mheshimiwa Waziri, na nitakueleza kabisa mfano halisi wa kinachoendelea. TCU ndio walionipa mimi barua kwamba nafaa kwenda kusoma chuo kikuu TCU. Nikasoma miaka 3 na nikamaliza. Cha kusikitisha, kwa mfano Mheshimiwa Spika, nimetaka kufanya masters University of Dar es Salaam, ingawa nimefaulu vizuri chuo kikuu, UDSM wamekataa, wanataka cheti cha form 4 ambacho mimi sina.
Mheshimiwa Spika, siko tayari kwa sababu hii fursa iko dunia nzima. Tuwape fursa watu ya kupata elimu, kwa sababu watu wanalipa fedha zao wala hawahitaji mkopo wa serikali.
Nadhani waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri, wakati Mheshimiwa Waziri akitoa, ulikuwa umeshaka.
Mheshimiwa, naomba kutoa hoja.
Wakati Mheshimiwa Waziri anatoa maelezo, nadhani sentensi yake ya mwisho amesema wakati wanafanya mapitio ya mfumo mzima wataangalia na hilo nalo ambalo baada ya kulifanyia kazi kwa miaka 5 wamegundua kuna changamoto. Unajua wakati mwingine jambo likiwa linaweza kuwa limeenda vizuri kwa mtu mmoja lakini lisiende vizuri kwa mtu mwingine. Mtu anaweza akaleta uzoefu. Kwa mfano, yeye ni mkulima na analima miaka yote na ana shamba lake mahali. Akienda chuo chetu cha kilimo pale Morogoro, na yeye ana shamba lake na wanalikagua kila mwaka, na yeye akipewa ile karatasi, ndo yale tunarudi tena hapo hapo kwa mheshimiwa. Mimi nafikiri tuwape fursa wizara wakafanya hayo mapitio, na Mheshimiwa Shigongo utakuwa ni mmoja wa wadau wa kutoa mawazo yako. Ila sasa hii hoja ya chuo kikuu cha Dar es Salaam pengine kukataa, nadhani huwa wanakatalia watu wengi tu kulingana na nafasi na vigezo walivyonao wao. Kwa hiyo hilo nisingependa tuliweke kana kwamba kuna wana. Mheshimiwa Waziri naona anataka kutoa ufafanuzi tena.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi mwenyekiti, tazungumzia tu hili swala la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwakataa wanafunzi. Labda niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, Tume ya Vyuo Vikuu inaweka kiwango cha chini, lakini chuo kama chuo, mamlaka ya kuangalia taaluma yako kwenye seneti za chuo. Kwa hiyo seneti zina mamlaka ya kupanga vigezo kulingana na mazingira ya chuo chenyewe. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kamati ya kudumu ya huduma na maendeleo ya jamii, kwanza wamekuwa wanaagiza serikali iweke viwango, madaraja ya vyuo vikuu kwamba labda hii anaenda mtu wa klasi fulani. Kwa hiyo ni utaratibu ambao unawekwa na seneti za vyuo vikuu, na kama ambavyo kuna mheshimiwa mbunge mmoja anasema elimu imetulia, imetulia kwa sababu waziri anafuata sheria. Siingilii mimi seneti. Kama seneti zimepangwa, mtu akija naambia ndio utaratibu uliopo. Kwa hiyo hiyo ya vigezo kama wanavyosema ni vyuo vyenyewe kupitia seneti zao zinaweka, na mimi ningeomba kwa kweli tusifike mahali tukaanza kuingilia mpaka masuala ya taaluma. Tuziheshimu vyombo ambavyo tumevitungia sisi sheria. Kwa hiyo kama vyombo vyetu vitakuwa na shida turekebishe sheria, lakini tungewaacha wafanye kwa manufaa ya nchi yetu. Asante sana.
Hapa ninayo majina mengine. Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mmoja wa watu wanaotolewa mfano. Profesa kanitolea mfano, ni kweli alinitafutia nafasi ya mtoto wangu, lakini na mjumbe mwingine alisema pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunao challenge degree na elimu kubwa, sio kwamba hatupendi elimu. Na mfano mzuri Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninajenga shule nikabidhi serikali. Sasa ukinijaji kwa maana hiyo, mimi siko kwenye maana hiyo. Maana yetu ni hivi, watu wengi mliopata uprofesa, madigrii makubwa, matokeo yenu kwenye jamii ambayo hatukusoma hatuyaoni, na nyewe wenyewe ni mashahidi. Na nyewe wenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti ni mashahidi, mpaka mmetengenezewa na PCCB. Kwani PCCB ilishawahi kushika darasa la saba? Inakamata wasomi hao hao. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa, Naibu Spika.
ni vizuri tuelewane, tusionekane wabunge wa darasa la saba tunachukia elimu.
Taarifa, Naibu Spika.
Mheshimiwa Kiruswa, kwa kawaida, kwa sababu sasa hivi hachangii, anataka ufafanuzi. Kwa hiyo kama hoja yake tutaenda mpaka tuanze kuchangia pale ndo tunaanza kupeana taarifa. Mheshimiwa Msukuma, kengele imegonga sekunde 30, weka hoja yako mezani, sijaielewa.
Hoja yangu Mheshimiwa Mwenyekiti ni hii. Ziko shule hizi za private nyingi ambazo zinasajili watoto wetu kwa mfano kwa jina la Msukuma shule yao, lakini wanapofika pale wana division 1 vizuri tu. Wanapofika pale wakianza kufanya mitihani wanachuja watoto 30, kwa mfano 30 mpaka 35. Hawana shule mbadala, wanakuwa na shule ya briefcase ambayo haina hata majengo. Hiyo ni kwa ajili ya kufanyia mtihani na kuchukulia namba moja kitaifa. Sasa na aliyetoa hivyo vibali vya kufungua shule ni profesa Na anaenda kukagua shule, haipo shule, iko kwenye briefcase.
Haya, muda wako ulikuwa umeisha. Ngoja atoe ufafanuzi. Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru sana kaka yangu Msukuma kwa sababu ni kweli amekuwa anafuatilia mahali ambapo watu wanafanya ujanja ujanja kwenye sekta ya elimu. Na nikiri kwamba wapo baadhi ya wamiliki wa shule binafsi ambao sio waaminifu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, bahati mbaya sana huu udanganyifu unaanza hata kuingia katika shule za serikali. Kwa mfano, katika usajili wa wanafunzi wanaofanya mtihani wa darasa la 7 mwaka huu, tulipata taarifa kwamba kuna baadhi ya wanafunzi hawaandikishwi eti kwa sababu hawana uwezo, wanakalilishwa darasa la 6. Na baada ya kufanya ufuatiliaji tumegundua kulikuwa na wanafunzi tena hizi ni shule za serikali takriban 32,000 ambao tuliagiza warudishwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba serikali inapopata taarifa kama hizo tunafanyia kazi, kwa sababu wakati mwingine shule inakuwa inasajiliwa na inakuwa na wanafunzi, lakini ni vigumu sana kujua kwamba labda huyu ni mwanafunzi ambaye ameonekana amefeli kwenye shule fulani ndio akapelekwa. Kwa hiyo nitoe wito kama ambavyo Mheshimiwa Msukuma ametoa taarifa, nitafuatilia na hatua tutachukua. Kama kuna shule nyingine ambazo mnazifahamu Mheshimiwa wabunge au raia yoyote mwema, hata hizo tulizogundua za darasa la 7 ni kutokana na raia mwema. Kwa hiyo naomba nishukuru sana Watanzania ambao wanapoona ukiukwaji wa elimu wanatoa taarifa, na tutaendelea kuchukua hatua kadri ambavyo inatakiwa. Asante.